Bwana, pole sana. Pole sana.
Anaambia ndugu yangu.
Pole sana.
Nashukuru. Ya.
Mmecharuka.
Eh?
Mmecharuka.
Ni viongozi. Unajua nini? Mashabiki tunaumia. Mashabiki tunafanya nini? Tunaumia. Huu ni mpira. Umeelewa? Leo mechi ngapi tumecheza? Mechi nne tuna pointi ngapi? Pointi moja. Ni muda viongozi wa Simba kujitathmini. Ni muda nini? Ni muda wa... Unajua shida ya viongozi wa Simba anashindwa kuijua, kukaa na siri moyoni, kuto kuambia mashabiki na wanachama tatizo la timu ni nini. Hiyo ndio shida. Unajua shabiki anapoona timu inacheza inapokosa matokeo, lawama itakuja kwa viongozi, si mtu mwingine. Timu inakosa matokeo, shabiki lawama yake inampeleka kwa nani? Kwa viongozi. Ili kiongozi aonekane mwema, njoo useme shida ya timu ni nini. Sio unakaa kimya, hauwezi kusema shida ya timu ni nini. Shabiki ana haki ya kukulaumu kiongozi kwa sababu timu yake inakosa matokeo. Maisha ya Simba, maisha ya Simba. Tumezoea mechi ya nne, sasa tuna pointi 7-8. Kila mwana Simba leo wasione mashabiki wamejaa. Wamejaa mashabiki kwa sababu tuko tuna matumaini. Tunapata pointi 3. Tutaenda kutafuta tena pointi 6. Tupige mahesabu ya kawaida. Leo kwenye kundi kuna timu ina pointi 6, kuna timu ina pointi 8. Simba tukishinda michezo miwili tutakuwa na pointi 7. Mwenye pointi 6 atagana na pointi zake 6.
Aendi.
Hawezi kugana na pointi 6. Kiufupi Simba inafu.
Imeisha.
Kiufupi tusifichane, Simba tumo kabingwa. Hiyo ni tusifichane. Kilichobaki tudili na ligi kuu, kilichobaki tudili na nini? Na shirikisho. Viongozi wa Simba waje mbele waambie mashabiki tatizo la timu ni nini.
Kwani wewe leo Simba ilivyocheza hujaona tatizo ni nini?
Nisikilize. Tukisema shida ya wachezaji uongo. Tukisema shida mishahara, wachezaji wadai mishahara. Wanataka uniambie unavyoona unavyoitathmini Simba na wachezaji wabovu? Wewe unajua mpira. Ukianalyze Simba ilivyo ina wachezaji wabovu.
Haina wachezaji wabovu.
Timu kubwa kama Simba nafasi ya 5 barani Afrika, unapotezaje mechi 6 mfululizo? Wewe ushawahi kuona wapi? Kwa ukubwa wa Simba ilivyo, lazima tukubaliane na ukweli. Sisi tunapata shida. Sisi Matona tunapata shida. Tunaizungumza Simba kila siku, matokeo yake mashabiki wenzetu tunatupo sawa na viongozi, kumbe uongo. Sisi tunapata shida kwenye magumu, tunaonekana sisi sio, lakini shida ni viongozi wanashindwa kuongea ukweli. Waje zungumze na wanachama wao na mashabiki. Jamani, ndugu zetu, timu yenu msione hivi, shida yetu ni 1 2 3 4. Kama kuna mbaya ndani ya Simba atajwe. Kama kuna shida ndani ya Simba fanye nini? Atajwe. Kuliko timu inavyoenda hivi, timu inafanya vibaya, tutakuja kuona mengi. Leo kuna tukio nimeliona hapa, siwezi kulizungumza.
Kio gani?
Kila mtu kaliona, mtaliona wenyewe.
La mwenyekiti.
Kuna tukio limeonekana hapa, siwezi kulizungumza yote kutokana na matokeo mabaya. Ni muda viongozi wa Simba kukaa chini, kuita waandishi, kuita press, kutoa ujue hata kwenye familia. Kama hauna hela ya kula, waambie familia yako hela ya kula sina, kuliko kuwadanganya. Waambie jamani, timu yetu tunaenda ina tatizo moja, fulani mbaya. Ongea.
Mipango ya familia sio lazima baba aiseme hadharani.
Sasa unavokaa kimya afu timu inafanya vibaya, hamna solution. Yaani umekaa kimya, ya sawa tufanye, umekosa hela ya kula, hujaambia watoto zako afu hamna solution upate hela ya kula. Watoto wanakaa na njaa, atakupenda baba? Waambie wanangu, nimekosa hela mimi ya kula, tunyweni maji na ugali na chumvi basi. Watoto wanakuelewa baba akakosa nini? Hela. Kwa hiyo nataka uje useme, sikilizeni jamani, msione timu yetu inafanya hivi. Yule umemwona yule haipendi Simba, anahujumu timu. Mmemwona yule hivi na hivi. Kila mtu anakuwa anajua shida ya Simba ni nini. Lakini mnapokaa kimya, timu inafanya vibaya, wachezaji tunaona wazuri, Chama karudi, hakuna mchezaji anaodai mshahara, wachezaji wazuri, shida ya timu ni nini? Kwa nini watu wasiandamane kama hivi?
Unavyoweka wasiwasi hivyo ina maana kuna mtu labda unamshuku.
Sijasema mtu namshuku, timu ina shida ndio maana inakosa matokeo. Kwa hiyo ndani ya timu kuna shida ipo. Umeelewa vizuri? Kama shida ipo, lazima isemwe, itajwe. Na lazima itibiwe, sio kutajwa tu, lazima ifanye nini? Itibiwe.
Tunataka uongozi.
Mandala, baada ya mwenyekiti kuvamiwa na mashabiki pale, aliwajibu akamwambia walaumuni wachezaji wenu. Ni wazi kwamba yeye anajitoa katika hilo.
Ana haki kusema hivyo kwa sababu yeye anaweza kukuuliza sasa kama mimi ndio nimechomesha ile penalty, yani lile goli, anaweza kusema hivyo. Lakini pia naye hatakiwi kukwepa lawama kwa sababu ni mwenyekiti wa timu. Yaani vitu vyote vinapea. Yeye ana haki ya kujibu hivyo kwa sababu ya kucheza. Pia naye hatakiwi kukwepa lawama kwa sababu ni nani? Mwenyekiti. Walaumiwe nani?
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa matokeo mabaya lazima alaumiwe. Lakini ndio maana nimesema kuna muda sasa kuongea ukweli, kukaa chini na kuambia ukweli mashabiki sana na wanachama. Sisi tunaumia, nisikilize, umeona sisi. Sisi tumeumia. Mimi naambia wana Simba wenzangu. Nawaambia tu ukweli wana Simba wenzangu. Makundi tusahau. Ili tupate furaha. Makundi tusahau. Ili tupate furaha ya ukweli. Vitu vitatu. Cha kwanza tubidi na ligi kuu, cha pili shirikisho, cha tatu tuhakikishe Yanga haendi popote. Basi tupate furaha na sisi.
Yanga tena.
Wafikiri kwa akili yako, hebu nikuulize swali. Kundi lilivyopangwa, Yanga anaonekana na kundi gumu kuliko sisi. Leo hii Yanga wafuzu, sisi kwenye kundi laini tutoke. Wafikiri dunia itatuchukuliaje sisi? Tutaishi kwa raha hapa.
Yanga anaingiaje hapo? Tengenezeni kwenu.
Tuna block tunachoweza. Kama wewe shehe swali, kama walivyofanya wao. Kama wewe shehe swali, mchungaji swali, mchawi loga, block kila sehemu. Block, yeah.